Haleluya! Yaani baraka za rohoni ukitaka kufanikiwa, yaani ukimwangalia huyu dada unaona kama vile Mungu amempendelea sana. Unaona kama Mungu amemuinua sana. Unaheshimu kitu Mungu ameweka ndani yako, ndivyo Mungu atakavyosababisha kiheshimiwe kilicho ndani yako. Kile kilicho ndani yako. Unapodharau kitu Mungu ameweka kwa wengine, unatengeneza na wewe cha kwako kidharaulike Mungu alichoweka kwako. Jali vitu Mungu ameweka wengine. Ameni, ameni, ameni kanisa. Ameni, ameni, ameni kanisa. Ameni, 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 ameni kanisa. Na anasema msitende neno lolote kwa majivuno wala kwa mashindano. Kila mtu namuone mwenzake kuwa bora kuliko nafsi yake. Kizazi hiki ni cha ajabu sana. Hiki cha ajabu sana kizazi hiki. Sio wote, lakini kuna watu akifanya huduma kidogo na watu wakasema amefanya, basi mabega hayashuki. Yanakaa juu kule kule kama makenchi anasubiri bati. Hataki kushuka chini. Usitafute kujulikana, acha Mungu mwenyewe akutambulishe. Acha Mungu mwenyewe akutambulishe, usilazimishe. Ukilazimisha kukutambulisha wanadamu watakuteremsha hao waliokutambulisha. Ukiacha Mungu akutambulishe, wakukuteremsha nani? Haleluya! Mtumishi wa Mungu Paulo anasema Bwana akiwa upande wetu ni nani aliye juu yetu? Ni nani aliye juu yetu? Usipandishe makenchi. Umefanya huduma kidogo, watu wameshangilia, watu wamefanyeje? Endelea kushuka. Endelea kushuka. Ameni, ameni, ameni kanisa. Unaona mapepo yanatoka, mimi naona makenchi yanapanda. Unanielewa kitu naongea? Wao wanaona mapepo yanatoka, Yesu anaona wao wanapandisha makenchi. Kwa hiyo waliona tofauti. Wanaona mapepo, Yesu anasema nilimuona shetani ameanguka kama umeme katikati yao. Unanielewa kitu naongea? Yaani wao wanaona huduma yao ndio iko vizuri. Yesu anasema nimemuona shetani ameanguka kama umeme katikati yao. Aliangukaje kama umeme? Wakajisikia. Na mapepo yamefanya nini? Yamewatii. Wakaona kama vile wako okay. Ndio maana nakwambia siku zote ng'ang'ana kumjua Mungu. Ng'ang'ana kujenga uhusiano naye. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Haleluya! Ili utumishi wako uende katika kiwango Mungu anachotaka. Fahamu hizi zote kanuni zipo. Haleluya! Wewe fikiria kwamba wao wanaona mapepo yanatoka, yeye anaona shetani anaanguka kama umeme. Alikuwa anaangukaje kama umeme? Akawapa kujiinua kwenye mioyo yao. Fuatilia ule ujumbe. Wanasema tuliona na mwingine anatoa pepo tukamzuia. Manake walijiona wao wanaweza. Alafu yeye akaona hawafai hata kwa bure. Akasema hata nikiondoka msiende kuhubiri nyie. Sifuri futa. Kaa kwanza Yerusalemu. Haleluya! Wakati wao walijipatika akasema na mapepo yanafanya nini? Yanatutii. Yesu anasema sifuri futa, kaa kwanza humu. Ninyi mkienda kule mtapiga watu ngumi. Walianza pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa heshimu vipawa vya wengine. Hatujitoshelezi, tunatoshelezwa na wengine. Haujitoshelezi peke yako. Mimi niwaambie ukweli, yani kabisa waimbaji mkiimba mnaubariki moyo wangu. Sio siri, mnaubariki moyo wangu. Unauandaa moyo wangu. Yaani kwa namna moja ama nyingine ninaona tayari mito inaanza kufanya nini? Sasa wewe fikiri, fika mahali, unafika tu unachukua maiki unaanza kuhubiri. Kuanzia panakuwa pagumu. Gia inakuwa ngumu. Utakanyaga mafuta kama vile ukanyagi. Ameni, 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 ameni kanisa. Tusalimiane namna hii, tusalimiane namna hii, tusalimiane namna hii, tusalimiane namna hii. Waliooa wanajua. Unajua zamani walikuwa wanasema kazi za wanawake, za wanawake hazifai. Subiri mwanamke asafiri. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mlio na ndoa mnaelewa wa baba. Sanga. Akisafiri mama ndio unajua kiumbe huyu wa muhimu, hii mashine hii. Nyumba inayumba. Unaweza ukatoka ukaenda kazini ukasahau bajeti ya watoto huko. Unafika, we sijawaachia hela za mboga. Unafika sasa mkale chips basi, mkale chips. Mwenye sehemu hayuko, kila kiungo katika mwili kina kazi. Ndio maana amejaribu kunyambulisha Paulo, ananyambulisha huko. Anasema hivi viungo vyote vinatenda kazi hii moja. Usidharau kipawa cha mtu mwingine, usimsukumie mwingine, usimseme vibaya mwingine. Haijalishi mapungufu aliyo nayo, mshauri kwa hekima, mwambie unaonaje na hili na lile na hili na lile, kuliko ukifika mahali uje kwenye Nyerere jijogwe afikokotora.